Kiachana taarifa yake Kisawa Emory, wataalam wa usalama wamekosoa mfumo wa serikali wa kukabiliana na majangili. Wakiongozwa na Byron Adera, amesema ingekuwa vyema serikali ya Kenya kufanya ulinganisho wa sera za kuimarisha usalama kutoka mataifa mengine. Ruga Ival na maelezo zaidi.
Baada ya Rais William Ruto kutangaza kukabiliana na majangili katika kaunti ya Laikipia na kusema kuwa usalama umeimarika kwa asilimia 70.
Habari niko nayo ni kwamba mambo ya usalama hapa imeshughulikiwa karibu asilimia 70-80.
Wataalam wa usalama kwa njia moja au nyingine wameibua hisia mseto kuhusu hatua ya Rais William Ruto ya kuongeza maafisa wa kijeshi katika maeneo yanayokumbwa na utovu wa usalama.
The whole concept of tribalism, so to speak, is neutral in and of itself. That I don't need to be coming here, George, and I say, oh, I don't like him just by the fact that he comes from this and that other tribe. Other places or other.
Hata hivyo, wamesema ingekuwa vyema iwapo serikali ingetilia maanani sera tofauti, wakifichua kuwa mikakati sawia imekuwepo kwa miongo mingi na haijakuwa ikifua dafu.
In the world we have but only two powers. We have the power of the sword and the power of the mind. And in the long run, it's always the power of the mind that wins over the power of the sword. We've been trying to use the sword in dealing with banditry in North Rift Kenya for a very long time. And I believe from history, I remember the first military operation that was conducted in those areas was in 1908. Not even in independent Kenya, but the colonialists. They did an operation trying to eradicate banditry in those areas. It did not succeed.
Akizungumza katika kaunti ya Laikipia, Rais William Ruto alitangaza kununua zana zaidi za vita, akijivunia hatua hii na kusema kuwa itasaidia pakubwa kukabiliana na utovu wa usalama.
Tumeweka mpango ya karibu bilioni 25 kununua equipment mpya ya polisi wetu na walinda usalama.
I thought devolution was going to cure this marginalization. But surprisingly enough, with the devolution, now banditry has gone to another level.
Kwa upande wake, mchanganuzi wa masuala ya usalama George Musamali amedokeza kuwa sasa ndio wakati idara ya usalama inafaa kutafuta njia mbadala za kutokomeza uwezekano wa matukio ya mashambulizi ya kila mara. Licha ya ufanisi wa asasi za usalama kukabiliana na utovu wa usalama katika mataifa mengine, Byron Adera, mtaalamu wa usalama, kwa upande wake ametaka mikakati itakayotumika ihusishe jamii pia.
I believe what we are facing in North Rift needs a political and social economic solution, not the sword. Unless we look at it that way, we are not going to get an answer to this problem.
Ruga Ival, TV47.